Karibu mtazamaji wa Mpenja TV. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa fainali wa michuano ya shirikisho la soka Tanzania TFF Bonanza kwa waandishi wa habari ama kwa wanahabari iliyopewa majina ya TFF Media Bonanza yanayofanyika hapa katika viwanja vya TCC Gwambina Lounge Chang'ombe jijini Dar es Salaam, na timu ambazo zimetinga katika hatua ile ya fainali ndivyo hivyo zinaingia katika uwanja huu wa TTC Gwambina Lounge hapa Chang'ombe, ambapo fainali hii inakwenda kupigwa kati ya timu ya TFF dhidi ya timu ya Global Publishers, na Global wanaonekana kuwa ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huu kutokana na namna ambavyo TFF wanakwenda kuwasalimia jana wa Global tayari kabisa kwa ajili ya kuanza mtanange huu. Nikukumbushe tu TFF wao wametinga katika hatua hii ya fainali baada ya kuwaondosha timu ya Clouds Media, wakati Global wao wakiwa wametinga hatua ya fainali baada ya kuwaondosha timu ya baada ya kuondosha Wasafi Media. Fainali idume kabisa inakwenda kuchezwa hapa, na muda mfupi kutoka sasa nitakwenda kutajia vikosi vya timu zote mbili, lakini kinachoendelea sasa hivi ni mwali ule ama kombe la michuano hii ndio linakwenda kuonyeshwa hapa katika viwanja hivi vya TCC. Picha pia wasawa, picha unaendelea kufanyika hapa kwa upande wa timu ya Global Publishers, wakati ambapo TFF wao wakiwa wako serious kweli kweli na majukumu tayari wamekwisha kuanza kujipanga panga kule kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Naam, nilikwambia nitakutajia vikosi vya timu zote mbili, na huu ni wakati sasa wa kuwajua wachezaji wote 22 ambao wanakwenda kuanza katika mchezo huu wa leo. Kwa upande wa TFF, nambari 1 atakuwapo Josia, nambari 2 wake ni Shaibu Meshak pamoja na Kanambo watakuwepo katika nafasi hizo 3 na 4. Mtura tuwepo namba 5 Gideon, nambari 6 Risengo, nambari 7 Wawa, nambari 8 Nobi, 9 Nyanda Aaron, 10 pamoja naye Musa Mhando ambaye anakwenda kumaliza hesabu ya wachezaji 11 kwa upande wa TFF. Lakini kwa upande wa Global wao takuwapo pale Richard Kibona, Joel Thomas atakuwepo pia, Chichi Rashid atakuwapo, Ali Rajab, Edwin Lindege atakuwepo pia, Ajibu Abdallah, G Gadi pamoja naye Gabi Mtanzania. Hiyo ndio hesabu ya wachezaji 11 wanaokwenda kuanza katika kikosi hiki cha Global. Na kabumbu imekwisha kuanza katika viwanja hivi vya TCC, na msimulizi wako leo hii ni mimi Joe Thomas, wao hupenda kuniita profesa. Kwenye miliki wa Global sasa anakwenda kuhamisha mali ile juu juu, huku bado jaribu kutuliza hapa vijana wa Global. Anachukua sasa ni Ali Rajab kwa uzuri kabisa, amekwisha kumiliki mali ile pande wa magharibi ya uwanja, anacheza na nani? Joe Thomas, kwa mali inakwenda nje ile, kwa ni mpira wa kupiga sasa. Naam, kwa ni foul. Haya, kabumbu imekwisha kuanza haraka haraka, vijana wa Global wameanza hapa. Anacheza Joe Thomas katikati ya uwanja sasa, imewekwa pembeni kule kumtafuta nani? Tilia John. Nyuma kule pembeni anatafutwa Banzi Saidi. Global katika umiliki mzuri wa kabumbu katikati ya uwanja tena anarejesha huku. Ni Ajibu Abdallah. Naondoka sasa vijana wa Global ili ya mchezo pale vijana wa TFF Online anaondoka sasa, piga shoot kule. Bado hatari katika lango la TFF. Miliki kwa uzuri vijana wa Global anaanguka chini, cheza kitu. Kwenda nini? Mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Alikuwa tayari amekwisha kufika katika eneo la kuotea Tilia John, na mwamuzi akawa amemkamata katika mtego huo. Mpira sasa utapigwa offside kuelekezwa lango la timu ya Global. Mpira umekwisha kupigwa juu juu huku kwenda kuruka kichwa kule, kaa vizuri Joe Thomas. Joe Thomas ameweka pembeni kumtafuta nani? Tilia John. Mali amekwisha kuhamisha kule vijana wa Global Publishers katika umiliki mzuri wa kabumbu. Wameanza vizuri vijana wa Global Publishers hapa katika viwanja hivi vya TCC Gwambina Lounge Chang'ombe, wakiwa wanatandaza kabumbu hii. Haya, anaondoka sasa katika anawekwa chini ni Edwin Lindege yule.
Na mwamuzi anasema nini? Itakuwa ni foul itapigwa kuelekezwa lango la timu ya TFF. Kwenda kuweka mali ile sasa vijana wa Global ni Mansur Abdallah, sio mbali sana kutoka eneo lile la 18, lakini pia sio karibu sana. Atakwenda kucheza mpira wa moja kwa moja ama atakwenda kuanza, ndio swala kusubiri. Anakwenda kupiga shuti kule, kwenda nje, kwenda kujaribu shuti la moja kwa moja. Alikuwa ni Mansur Abdallah, mchezaji mmoja mwenye misuli hivi na nguvu nyingi. Alitaka kwenda kuthibitisha uwezo wake wa kupiga mashuti ya mbali mita takriban 30. Anaweka mali ile, lakini mali ya kwenda nje, ni goal kick itapigwa sasa kuelekezwa lango la Global. TFF bado hawajatulia. Global Publishers inaonekana kuwa katika wakati mzuri kweli kweli wa umiliki katika viunga hivi vya TCC Chang'ombe. Haya, magharibi ya uwanja sasa anaondoka Mansur Abdalla, weka kwake Joe Thomas, mali ya kwenda nje. Na kwa mpira ni wa kurusha sasa kuelekezwa lango la TFF. Kwenda kurusha tayari haraka haraka. Mansur Abdalla anafanywa madhambi, mwamuzi anasema nini? Hakuna kitu, kabumbu iendelee. Nalalamika hapa kocha wa Global Sam Soleka leo hii akisimama kushikilia wadhifa ule wa ukocha tari kabisa. Haya, kabumbu inaendelea kusha kuchukua Josia kule, mlinda mlango wa kikosi hiki cha TFF ameanza, lakini wapi, mpira wake unapotea, anachukua vijana Global, anaondoka sasa. Joe Thomas amekwisha kuweka pembeni kule kumtafuta Tilia Joe, anaingiza ndani kule, kaa vizuri mlinda mlango Josia. Haya, amekwisha kuanza haraka haraka kumtafuta nani? Cannavaro. Cannavaro kwenye miliki mzuri wa kabumbu anaweka pembeni kule kumtafuta Wawa. Haya, anarejeshwa nyuma huku mali kwenda nje, utakuwa ni mpira wa kurusha sasa kuelekezwa lango la Global Group. TFF wanajaribu kujibu mashambulizi sasa hapa. Haya, amekwisha kuweka haraka haraka Cannavaro, jaribu kuvusha mpira mrefu ndani kule kumtafuta Nyanda Aaron, lakini anakuchukua huku vijana wa Global Publishers bado chukua mali tena vijana wa TFF. Nyanda Aaron mashariki ya uwanja kule anambamba, bado yuko na kabumbu ile. Haya, amekwisha kuianza haraka haraka kule, weka pembeni, lakini anakaa vizuri katika uokozi ni Omari Mdose yule. Pana alikuwa ni Ali Rajab, anaondosha katika hatari na mpira sasa utaelekezwa lango la TFF. Haya, anaondoka vizuri sasa. Joe Thomas ingiza mpira mrefu kule ndani, hatari katika lango la TFF. Haya, ameituliza nini, naondosha katika hatari huku. Haya, bado katikati ya uwanja Joe Thomas kwa mara nyingine tena anaiweka pembeni kumtafuta nani, Mansur Abdallah. Haya, imeingizwa mali ndefu kule, hatari katika lango la TFF, anawekwa chini Joe Thomas, lakini mwamuzi anasema nini? Hakuna madhambi ya yoyote ambayo yamefanyika. Anaamuru kabumbu iendelee. Haya, kabumbu inaendelea hapa. Haya, Gabi Mtanzania kwenye umiliki mzuri anavutwa, mwamuzi anasema hiyo ni foul, amevutwa shati Gabi Mtanzania, na refa ameona ile, na amuru mali sasa ipigwe kuelekezwa lango la TFF. Global Group wanaonekana kuwa katika kiwango bora kweli kweli, kisha kutengeneza nafasi takriban tatu mpaka sasa hivi. Kuna mabadiliko yanafanyika, TFF wanafanya mabadiliko. Pana alikwenda kufanya mabadiliko ya jezi yake ile, mlinda mlango wa kikosi cha TFF Josia anaonekana alipata mushkeli hivi kwenye jezi yake na analazimika kwenda kufanya mabadiliko haya sasa. Wakati huu wako tayari kwa ajili ya kuanza mali ile vijana wa Global. Sasa ni Ali Rajab ameanza na Joe Thomas. Ali Rajab tena ameweka pembeni kule kwenda kucheza mali na kwenda nje. Haya sasa wanaondoka kwa mara nyingine tena, cheza kwa uzuri kule, mali inaondoka mwenye miliki mzuri. Haya, Joe Thomas katikati ya uwanja jaribu kuondosha kule vijana wa TFF. Tangazo haya ni kujuze tu yanakujia kwa udhamini mkubwa kweli kweli wa Mpenja TV na msimulizi wako ni mimi. Ondoka sasa vijana wa TFF, piga shuti kule, kaa vizuri, mlinda mlango wa Global Richard Kibona. Haya sasa tayari amekwisha kuanza haraka haraka pembeni kumtafuta nani? Chichi Said. Chichi Said bado hajafanya maamuzi, anaweka kwa nani? Kwake Gabi Mtanzania. Gabi Mtanzania anakwenda kumtafuta Joe Thomas kule, mpira mrefu umepigwa kule magharibi ya uwanja, anakwenda nje. Goal kick. Goal kick, na sasa kezo lango la Global Group. Kabumbu inaendelea. Kama utasikia kwa mbali huko, burudani pia inaendelea. Tunapata burudani ya kabumbu, lakini pia tunapata burudani ya mziki mnene kweli kweli katika viwanja hivi vya TCC Gwambina Lounge hapa Chang'ombe, Dar es Salaam. Haya, anaondoka sasa vijana wa TFF, jaribu kucheza shuti kule, lakini mpira wake unakuwa huna macho, unakwenda nje. Itakuwa ni goal kick sasa, itapigwa kuelekezwa lango la TFF. Amekwisha kuanza huku linda mlango wa Global Richard Kibona ameweka pembeni kumtafuta nani? Ni Chichi Rashid. Bado hajafanya maamuzi katikati ya uwanja sasa anacheza na Joel Thomas. Joel Thomas ingiza mpira mrefu kule, linda mlango anapangua nini? Haya, wanaondoka sasa tena vijana wa TFF, lakini yuko chini mlinda mlango wa kikosi cha TFF. Pana bila shaka ni Meshak yule, yuko chini Meshak, mlinzi wa kulia wa TFF. Tayari watu wa huduma ya kwanza wamekwishaitwa, lakini kabla hata hajafika ananyanyuka mwenyewe na referee anawaambia kama mnahitaji kumpa huduma zaidi basi mnaweza mkaenda naye nje ili sisi humu ndani tuendelee na kabumbu. Naam, kama ambavyo referee ama mwamuzi wa mchezo huu ameamuru, anakwenda kupatiwa matibabu mafupi nje ili kuruhusu kabumbu iendelee. Kwenda kufanya mabadiliko vijana wa TFF, kwenda kuingia sasa Ivo Mapunda. Ivo Mapunda anakwenda kuchukua nafasi yake Gideon. Haya, fair play sasa anakwenda kuchezwa. Mpira kudondosha ule, anaanza vijana wa TFF. Imepigwa mpira mrefu kule kumtafuta Nyanda Aaron. Amekwisha kuweka katika njia ile hatari katika lango la Global. Nini mwamuzi anasema? Hakuna madhambi yote ambayo yamefanyika, mpira uendelee. Kabumbu iko kwake Ali Rajab sasa. Amehamisha mali ndefu kule kumtafuta G Abdalla. Ajib Abdalla bado anambamba magharibi ya uwanja. Ajibu Abdalla amekwisha kuweka kwake Joe Thomas. Joe Thomas anafanya umiliki mzuri wa kabumbu, lakini mali inaondoka ile, wanachukua vijana wa TFF sasa. Haya, amefanya dashing moja nzuri kweli kweli, anakwenda kuweka chini mtu pale, mwamuzi anasema nini? Ni foul. Foul, amefanyiwa madhambi mshambuliaji yule Musa Mhando wa TFF ambaye alikuwa akichomoka kwa kasi kweli kweli kuelekea kwenda kumsalimia Richard Kibona, mlinda mlango wa kikosi hiki cha Global Group. Chomoka kwa kasi kweli kweli kutokea katika eneo lile la katikati ya uwanja ambapo aliwekewa pasi chonganishi, pasi elekezi kutoka kwake Cannavaro. Haya ni foul sasa, atapigwa kuelekezwa lango la Global Group. Nyuma ya mpira yuko Nobi, kwenda kupiga shuti kule, Nobi kwenda nje. Nini? Chupu chupu. Nobi alikwenda kunjua msuli wake ule, kapiga free kick ile ama foul ya moja kwa moja ambayo kwa bahati nzuri kwa Global Group inakwenda nje, na mpira ni mapumziko. Dakika zile 15 za kipindi cha kwanza ya mchezo huu wa fainali.
Wa TFF Media Bonanza 2021 hapa katika viwanja vya TCC Gwambina Lounge Chang'ombe, Dar es Salaam zinatamatika, na wakati huu wachezaji wanakwenda mapumziko kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwa walimu wao kabla ya kurejea kwa ajili ya dakika 15 za kipindi cha pili ambazo pia ndizo dakika zinazokwenda kutamatisha na mtanange huu. Kwa dakika zote 15 tumekuwa na udhamini mkubwa kweli kweli wa Baraka Mpenja TV, na msimulizi wako kwa dakika hizo 15 ilikuwa ni mimi Profesa. Tunakwenda mapumziko kwa ajili ya break ya maji kidogo kabla ya kurejea hapa hapa kwa ajili ya dakika 15 za kipindi cha pili cha mtanange huu wa fainali dume, fainali nzito kweli kweli ya TFF Media Bonanza 2021 kati ya Global Group versus TFF. Siondoke. Karibu tena mtazamaji wa Mpenja TV. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa fainali wa TFF Media Bonanza 2021 ambapo timu za Global Group pamoja na TFF zinamenyana hapa katika mchezo huu wa fainali, na tumetoka hapa muda mfupi uliopita kwa ajili ya mapumziko na tumerejea kwa ajili ya dakika 15 za kipindi cha pili za mtanange huu wa kukata na shoka kweli kweli wa fainali. Naam, sasa katika umiliki mzuri vijana TFF wamekwisha kuingia katika eneo la 18, piga shuti kule, kaa vizuri. Kaa vizuri vijana Global Group, ondosha katika hatari. Ni Ari Rashid yule, weka pembeni kule kumtafuta nani? Joe Thomas. Joe Thomas magharibi ya uwanja sasa. Joe Thomas. Joe Thomas anaondoka vizuri, amekwisha kuweka pembeni kule kumtafuta Gabi Mtanzania. Gabi Mtanzania ameacha vizuri kwake Tilia John. Haya sasa wanajaribu kutambaliza kwa uzuri kweli kweli kabumbu vijana wa Global Group hapa. Haya mashariki ya uwanja amekwisha kuingiza ndani kule, kaa vizuri. Kaa vizuri mlinda mlango wa TFF Josia, na tayari kabumbu imekwisha kuanza haraka haraka na kwa chini nyota yule Kisengo. Mwamuzi anaamuru itakuwa ni mpigo ama pigo lile la adhabu ndogo, foul kuelekezwa lango la timu ya Global Group. Tayari amekwisha kuanza haraka haraka vijana wa TFF. Haya ameondoka sasa vijana wa Global Group. Haya Joe Thomas. Joe Thomas amekwisha kuweka kule mashariki ya uwanja, anakimbilia kwa uzuri kule, nani ni Tilia John. Tilia John anauacha kabumbu ile, anashindwa kumiliki vizuri mali ile na kwenda nje. Aliwekewa mali vizuri Tilia John naye Joe Thomas, lakini umiliki wake unakuwa wenye faida kwa TFF kutokana na kupoteza nafasi ile. Wajaribu kujipanga upya sasa. Haya, kabumbu inaendelea, cheza mali ile kwa uzuri kabisa, kwa apiga shuti kule, kaa vizuri mlinda mlango wa kikosi hiki cha Global Group Richard Kibona. Haya, amekusha kuanza haraka haraka, weka pembeni kumtafuta nani, jaribu kucheza huku na Gabi Tanzania, lakini mali ya kwenda kwenye umiliki wa TFF. Tayari amekwisha kurejesha umiliki vijana wa Global Group. Haya, anakaa vizuri sasa Joe Thomas. Joe Thomas anaambamba magharibi ya uwanja. Joe Thomas magharibi ya uwanja bado hajafanya maamuzi, anaiweka mali ndefu kule kumtafuta nani, ni Banzi Said, lakini inakuwa ndefu sana. Upepo ni hatari kweli kweli, anashindwa kuifikia Banzi Said kwa mara nyingine tena. Mpira sasa unapigwa goal kick kuelekezwa lango la Global Group. Tayari amekwisha kuanza haraka haraka, na kama ambavyo nilikuhabarisha hapo mwanzo, mtanange huu unakuja kwa udhamini mkubwa kweli kweli wa Mpenja TV, na ukiwa unasimuliwa nami msimulizi wako Profesa.
Haya, ni goal kick sasa, tapigwa tena kuelekezwa lango la Global Group. Alijaribu kutengeneza shambulizi hapa vijana wa Global Group, na alikuwa katika nafasi nzuri kweli kweli DJ Big Daddy ya kuandika bao, lakini kabumbu aliyoipiga inayotambaa na kwenda nje. Kusha kwanza haraka haraka kwa vijana wa TFF, lakini anakamatwa katika mtego wa kuotea. Hapana, walianza kimakosa foul ile na wanaanza tena. Haya, wanaondoka huku vijana wa TFF. Mali imewekwa pembeni kule kumtafuta nani? Jaribu kutafutwa ni Mtura yule, lakini anakwenda kukaa vizuri na kuondosha katika hatari ni Edwin Lindege. Mali inakuwa ni ya kurusha sasa, mpira wa kurusha kuelekezwa lango la Global Group. Tayari amekusha kurusha mpira mrefu kule katika lango la Global Group. Haya, nini imewekwa kwake Joe Thomas sasa mashariki ya uwanja. Joe Thomas mashariki ya uwanja. Joe Thomas hajafanya maamuzi, pasi yake inakuwa ya kimchongo lakini imefika. Haya, imewekwa kwake ni Mansur Abdallah yule. Haya, Banzi Said alikwenda kujaribu kumchekecha chekecha hivi Shaib, lakini amekataa. Itakuwa ni kona sasa, atapigwa kuelekezwa lango la TFF. Kwenda kuchonga kona sasa ni nyota huyu Ali Rajab. Ingiza mpira mrefu kule, ka vizuri Cannavaro, ondosha katika hatari, bado piga rebound ile, anaituliza katika uzuri kabisa. Piga shuti kule, hatari katika lango kule, anakosa nafasi ya wazi kabisa vijana wa Global Group. Alikwenda kuingia vizuri DJ Big Daddy akajaribu kuiweka katika nafasi ile, lakini Mansur Abdallah kwa wakati mwingine hakuwa katika nafasi nzuri ya kuunganisha mpira ule wa cross uliopigwa naye DJ Big Daddy kwenda nje, na inakuwa goal kick tena, itapigwa kuelekezwa lango la Global Group. Kusha kuweka mali sasa ni Josia. Kusha kuanza mpira mrefu juu juu kule, anakaa vizuri vijana wa Global Group. Wanaondoka sasa. Haya, amewekwa chini mtu. Global Group jaribu kutandaza hivi kabumbu fulani hivi la kitabuni, kama vile soka la mwalimu Nasreddine Nabi ama Pablo Franco. Haya sasa unaondoka katika nafasi ile Mansur Abdallah amechoka katika 18 kule ndani kule, kaa vizuri, anaondosha katika hatari, bado mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi Meshak. Kabumbu sasa anapigwa kuelekezwa lango la Global Group. Tangu kipindi hiki cha pili kimeanza, vijana wa Global Group wanaonekana kuwa moto kweli kweli, wakijaribu jaribu hivi kuhakikisha wanapata labda ushindi wa mapema. Hawataki hesabu ile ya mikwaju ya penalty. Haya, katika eneo zuri sasa wanaondoka vijana wa TFF, wanaondoka katika eneo la hatari 18 kule, anafanywa madhambi, mwamuzi anasema nini? Bado anaambamba hatari katika lango la Global Group. Haya, nini? Bado piga shuti kule, kaa vizuri, mlinda mlango anacheza mali ile, pia unakwenda nje, ni kona. Alikuwa akiambamba vizuri kweli kweli. Wawa yule alipunguza nyota wawili watatu wa Global, alimweka chini Chichi Said, akampunguza Edwin Lindege, akampunguza pia Tilia John, lakini finishing yake inakuwa changamoto. Haya, wanaondoka sasa vijana wa Global Group. Haya, hatari katika lango la TFF Media. Haya, anakimbilia kwa uzuri kule, nani ule? Ni DJ Big Daddy, anachonganishia mali ile, anakwenda nje, itakuwa ni ya kurusha sasa. Tayari amekusha kuanza haraka haraka DJ Big Daddy anachelewa mali, lakini bado iko kwenye umiliki wa Global Group. Imekusha kuwekewa kule Joe Thomas katika eneo zuri. Mwamuzi anasema ni offside. Anakamatika katika eneo la kuotea Joe Thomas. Kocha wa Global Group anaonekana kutokupendezwa na hichi ambacho kinaendelea.
Wa Global Group anaonekana akimlalamikia hivi kamisa wa mchezo huu wa leo Hussein Msoleka, ukipenda unaweza ukamwita Xavi Hernandez, ndiye kocha wa Global siku hii ya leo. Haya, amefanyika madhambi kule, itakuwa ni foul, itapigwa kuelekezwa lango la Global Group. Fanya madhambi, amekwenda kufanya madhambi Ajib Abdallah dhidi ya nyota yule Nyanda Aaron ambaye yuko chini kwa sasa akigangwa gangwa. Kundi kubwa la wachezaji wa timu zote mbili wamekwisha kusogea katika eneo la tukio lile kwa ajili ya kuhakikisha hivi mchezo wa kiungwana ule ama fair game unaendelea. Kumbushe tu hichi ni kipindi cha pili cha mtanange wa fainali ya kombe la TFF Media Bonanza, ambapo wana fainali wawili vidume kweli kweli kutokea Global Group pamoja na TFF ndio wamekutana katika mtanange huu wa fainali inayopigwa hapa TCC Gwambina Lounge Chang'ombe, Dar es Salaam, ambapo mpaka wakati huu bado milango haijasoma kitu, 0-0. Anaonekana mwamuzi wa mchezo huu amemaliza pambano. Naam, referee wa mchezo huu amemaliza pambano. Dakika 15 za kipindi cha pili zimetamatika hapa TTC, naam. Jina hili kipengele. Timu zote mbili kwa dakika 90 imekuwa ni 0-0, hakuna mbabe, si Global Group wala si TFF ambaye ameweza kuondoka na ushindi katika dakika zile 30, kwa maana ya 15 za kipindi cha kwanza na 15 za kipindi cha pili. Kumradhi, mchezo huu haujachezwa kwa dakika 90, ni dakika 15 za kipindi cha kwanza na dakika 15 za kipindi cha pili, hivyo kutamatisha dakika 30. Kinachofuata sasa ni mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty ndiyo inakwenda kuamua bingwa wa mwaka 2021 wa mashindano haya ya TFF Media Bonanza. Timu zote mbili tayari zimekwisha kujiunda kivikundi hivi kujaribu kupanga nani anakwenda kucheza, nani anakwenda kupiga, na tayari makipa ama vijana wa timu zote mbili pamoja na marefali wakiwa wanakwenda kuhesabu ile miguu 12 kwa ajili ya mapigo haya ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Ni Global Group au TFF kwa bingwa wa mashindano haya ya TFF Media Bonanza 2021? Ndilo swali ambalo wote waliofika katika viwanja hivi vya TCC Gwambina Lounge wanaendelea kujiuliza. Tayari selection ya wachezaji wale wanaokwenda kupiga mikwaju ya penalty imekwisha kufanyika. Haya, mkwaju wa kwanza anakwenda kupiga vijana TFF, piga kule, funga, ndio anaweka kambani mkwaju wa kwanza, ni Mesha yule anaweka kambani mkwaju wa kwanza kwa upande wa TFF. Sasa nidhamu na sasa ni zamu ya vijana wa Global Group, na anakwenda kuchonga Joel Thomas, kwenda bonge la penalty anapiga hapa Joel Thomas, bonge la penalty anapiga hapa Joel Thomas, na anamuacha mlinda mlango wa kikosi hiki cha TFF Media Josia akiwa haelewi nini kimetokea. Alipiga kule anakotagia njiwa. Penalti kama hizi wanapiga mafundi tu duniani. Anaweza ukakuta anapiga Pirlo, anapiga Zinedine Zidane, anaweza kupiga Ronaldinho Gaucho, Lionel Messi, bila kumsahau Neymar Junior, Cristiano Ronaldo. Leo hii Joe Thomas anatuletea burudani hiyo. Haya, TFF kwa mara nyingine wanakwenda kupiga sasa, ni Cannavaro. Nadir Haroub Cannavaro kwenda anafunga, kwenda kukaa vizuri mlinda mlango wa kikosi hiki cha Global Group kujaribu kumzuia Nadir Haroub Cannavaro, lakini pesi yake ile ama namna ambavyo alikwenda kukamata kabumbu ile shindwa kufanikiwa na inakuwa goli. Wamekwisha kupata mikwaju miwili ya penalty vijana wa TFF Global Group. Huu ni mkwaju wa pili, anakwenda sasa kupiga Tili Ajo kwenda nje. Tilia John anakwenda kupaisha mkwaju wa penalty ya pili kwa upande wa Global Group, na sasa ni 2-1. Ni 2-1. Wanakwenda kuchonga mkwaju wa penalty ya tatu sasa vijana wa TFF. Ni Mtura yule. 1 2 3 kwenda kupiga kule, go! Weka kambani. Penalti ya ufundi kweli kweli. Penalti ya ufundi kweli kweli anakwenda kuipiga hapa na kumwacha mlinda mlango wa kikosi cha Global Group Richard Kibona akiwa anatoa macho tu, haelewi nini kimetokea, haelewi nini kimetokea. Haya, mkwaju wa tatu kwa vijana wa Global. Piga shuti kule kwenda kambani. Piga penalti nzuri kweli kweli. DJ Big Daddy anamhamisha mlinda mlango Josia akiwa anaelekea magharibi, anaweka kwa yule upande wa mashariki ya uwanja. Mkwaju wa nne wanakwenda kuchonga vijana wa TFF. Mpaka sasa vijana wa TFF wanaonekana kuwa vizuri kweli kweli, wakiwa wamekwisha kupiga mikwaju mitatu yote wakiwa wameweka kambani. Haya, Josia Kibona piga shuti kule, anakosa mkwaju wa penalty ule, anakosa mkwaju wa penalty. Haya, kumekucha katika viwanja hivi vya TCC Gwambina Lounge hapa Chang'ombe, Dar es Salaam. Wao anakosa mkwaju wa penalty ya nne kwa upande wa TFF. Haya sasa Global Group wanakwenda nao kupiga mkwaju wao wa nne. Ni Chichi Said Gabi, weka kambani, weka kambani. Nini? Kosa mkwaju ule wa penalty. Chichi Said anaweka nje mkwaju wa penalty ule. Mpaka wakati huu Global katika mikwaju yao minne wamepata miwili, katika mikwaju minne ya TFF wao wamepata mitatu. Mkwaju wa mwisho anakwenda kuchonga sasa ni Nyanda Aaron.
Hapana, ni hivyo Mapunda yule kwenda kuchonga, kwenda nje, anakosa mkwaju wa penalty. Nyanda Haron anakosa mkwaju wa penalty. Pana ndio. Haya, mikwaju mitano ya penalty wanapata mikwaju mitatu vijana wa TFF. Mikwaju minne ya penalty wanapata miwili vijana wa Global Group. Kama atakwenda kukosa mkwaju huu Banzi Said, kama atakwenda kukosa mkwaju huu basi TFF atakuwa mabingwa, na kama atafunga basi wataendelea. Haya, 1 2 3, Banzi Said acheza mlinda mlango wa TFF, inakwenda nje mali ile. Haya, ni makipa kwa makipa sasa, piga kule, afunga. Wanamaliza vizuri kabisa vijana wa TFF. Sasa vijana wa TFF wanatetea ubingwa wao kwa mara nyingine tena, mikwaju 6. Mabingwa wa TFF Media Bonanza 2021 ni TFF kwa mara nyingine tena, wakati huu ambapo vijana wa Global Group wao wanamaliza katika nafasi ile ya pili. Tanange ulikuwa dume kweli kweli, na vijana wa timu zote mbili wanaonekana kupongezana baada ya kazi kubwa ya mchezo huu wa fainali, na kwa dakika zote takribani 30 ambazo ulikuwa ukitazama mubashara fainali hii, umekuwa pamoja nami Profesa kwa ajili ya masimulizi ya dakika zote 30 za mtanange huu wa fainali ya TFF Media Bonanza 2021, ambapo kwa mara nyingine tena TFF wanaibuka mabingwa. Kinachofuata sasa hivi makabidhiano yale ya mwali, makabidhiano ya kombe ndicho ambacho kinakwenda kutokea, pamoja na medo zile za second, mshindi wa pili. Haya ni mstari sasa kwa ajili ya vijana mshindi wa pili. Nikukumbushe tu tangazo haya yamekujia kwa udhamini mkubwa kweli kweli wa Mpenja TV Online. Msimulizi wako nilikuwa mimi Profesa. Kinachofuata sasa hivi ni ugawaji tu wa medals pamoja na kombe lile. Endelea kuenjoy burudani hiyo.
Washindi wa pili wa TFF Media Bonanza 2021 wakiwa ndio wanavalishwa medali zao za ushindi wa pili.
Ukishuka utoangusha ile begi naeka juu.
Asha, najaliwa mwenzio. Wewe upo tu hapo unashuti. Naletewa dawa. Umeletewa dawa? Panado. Awacha.
Jeni, Jeni, kawasogeza wale pale.
Eh? Wasogeza nani?
Wale wamesimama pale.
Wepi? Wapi?
Hao watoto wamesimama simama hapa.
Ah, wawili hapa.
Na wale na wale na wale Jeni. Jeni. Na wale.
Wa mzuri. Wa mzuri.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.